Wapendwa na wana taifa la Mungu, nikukaribishe katika tafakari ya 31 mwaka C, mwaka wa kawaida. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 11 aya 22 hadi aya 22 ya 12 na ya pili. Somo la pili linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya kwanza aya ya 11 ya pili na hadi ya pili. Somo la Injili tunasoma katika Injili ya Mwinjili Luka sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 10. Nitakusomea somo la Injili alafu baadaye nikufanyie tafakari fupi. Nikuombe kwamba mwezi huu tangu tumeanza tulikuwa tunasali rozari na kutafakari Injili vile vile na kumuenzi mama yetu Bikira Maria. Niombe kwamba isiwe mwisho. Tuendelee kusali kama familia, tuendelee kumshukuru Mungu kama familia, na tuendelee kuwa na ushirika ndani ya familia. Tunasema familia inayosali pamoja huishi pamoja, kama tulivyofundishwa na mwanzilishi wa utume wa familia Padre Patrick Peyton wa shirika la Msalaba Mtakatifu. Nikuombe pia ili huduma huu wa Injili kuweza kuwafikia watu wengi, basi usubscribe, ushare na kulike, watu wengi waweze kupata Injili na kuwafikia kufanya maamuzi ya kumfuasa Kristo. Basi nitakusomea Injili. Yesu alipoingia Yeriko, alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiwezi kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Injili ya Bwana. Wapendwa na wana taifa la Mungu, tunaangalia na tunatafakari kwa kina jinsi Zakayo alivyotamani kumwona Yesu na kumkaribisha nyumbani kwake. Tumeanza rasmi Injili ya Luka na tumeanza na sura ya 19 aya ya kwanza. Na wiki hii yote hata na wiki zijazo tutakuwa tunasoma Injili ya Luka. Leo tunaona Yesu anapoelekea Yerusalemu na amepitia Yeriko. Kutoka Yeriko kufika Yerusalemu ni takriban kilomita 25.
Na tunaona katikati hapo, katika safari yake anakutana na mtoza ushuru maarufu anayejulikana kwa jina lake Zakayo. Zakayo ni mtu wa aina gani? Tutambue kwamba Zakayo, kama tulivyosikia katika Injili, ni mfupi wa kimo ambaye alitamani kumwona Yesu kwa sababu alikuwa tayari ameshasikia habari zake. Tuseme kwamba alikuwa ameshatamani kumwona Yesu, na ndiyo sababu iliyomfanya apande juu ya mti. Kwa kweli, kwa ufupi wake asingepanda mti, labda tuseme angekosa baraka ya kumwona Yesu. Sasa tumesikia kwamba kazi yake ni mtoza ushuru. Mtoza ushuru ni mtu aliyekuwa anadharauliwa, maana anajulikana kwamba ni mdhambi, kadiri tulivyosikia katika somo la Injili. Ni mtu wa kuchukiwa, apendwi. Na sababu ni kwamba kwa kawaida watoza ushuru anapokusanya kodi aipeleke yote mahala pake, zingine anajibakizia tuseme mfukoni. Na anapofanya hivyo, maana yake anapokusanya kwa watu, pengine anawekea kiwango cha juu hata ambacho wastahili kulipa. Ni mtu mnyang'anyi. Sasa hayo yote Zakayo alikuwa ameshayafanya. Alikusanya kodi na yote akupeleka kwa serikali ya kikoloni ya Kirumi, na ingine alibakiza mfukoni mwake. Inawezekana kwamba ndiyo sababu kubwa ambayo iliyomfanya achukiwe na watu. Lakini pia vile vile mara nyingi watu wanaohusika na pesa hasa za wengine hawapendwi sana. Na ukiangalia kwenye maisha yetu ya kawaida, wasibu wa vitengo fulani au makampuni fulani, unakutana labda kwa ugumu ule wa kutoa fedha, hawapendwi sana, sio watu ambao wanapendwa zaidi. Zakayo, ukiangalia hali yake kakadiri ya somo ya Injili, alikuwa na hali ya upweke kwa sababu ya kutokupendwa na watu. Alikuwa ametengwa, anaishi mwenyewe. Alafu ukiongezea ile shida yake ya ufupi wa kimo, ilikuwa sio nzuri zaidi. Sasa tuangalie, je, kuwa na pesa ni shida? Kuwa na mali nyingi ni shida? Niwaambie kabisa, kuwa na pesa sio shida. Na tusije tukasema kwamba Yesu alichukia, Bwana wetu Yesu Kristo alichukia watu waliokuwa na pesa. Hapana. Tukipokea baraka lazima tuwe na mafanikio ya kifedha, mafanikio ya kiuchumi na mambo mengine yaendelee kuwa mazuri katika maisha yetu. Lakini changamoto iko wapi kwa watu wenye pesa wasiomjua Mungu? Changamoto ni kwamba pesa inakuwa mungu mwingine wa kuabudu. Na tutafakari kabisa, tujue katika mafundisho ya kanisa, teolojia tuliyoipokea, Injili hii sehemu ya mwisho haimaanishi kwamba it's another form of punitivism au hatred of the world, yani kuchukia dunia na mambo yake, au tunachokiita fuga mundi, kwamba mambo ya mafanikio na fedha ni mabaya. Changamoto inakuja pale tunapoanza kuabudu pesa, tunapoanza kuabudu mali, mwanadamu akamsahau Mungu muumba wake, akakosa kutambua utu wa mtu au thamani ya viumbe vilivyoumbwa na Mungu. Maana tukipokea hayo tunayopokea kwa Mungu, tusiang'ang'anie, we let it go, receive it, let it pass. Pokea, iachilie, ende labda kwa kusaidia masikini, ende kwa huduma za kijamii, ende hata pia vile vile kwa kuboresha maisha yetu, lakini isiwe sehemu nyingine ya kuabudu. Sasa Zakayo Alipompokea Bwana wetu Yesu Kristo nyumbani kwake, kilichotokea ni nini? Zakayo ile furaha, ile kumtambua kuwa katika uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo, akaanza kupokea wokovu na neema. Na alivyopokea alisema, Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini. Alipokea, anaachia. Na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Pokea, achia. Receive it, let it go. Kwa nini tunasema pokea na achia? Kwa sababu mali ya dunia haiwezi kudumu, inapita. Sisi tunakuwa kama mrija. Pokea, achia, kwa sababu it doesn't last, haiwezi kudumu na haiwezi kutuokoa. Alivyofanya hivyo, tunasikia katika kinywa cha Yesu anasema, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kumbe wakati Zakayo anaachia, ndio anapokea wokovu. Mara nyingi tuna vitu tumeng'ang'ania katika maisha yetu au tukiviachia. Naweza tukasema kwa namna nyingine kwamba tumezuia wokovu, tumejijazia tamaa, kwa sababu vitu tunavyovipokea tuviachie. Viachie kwa yatima, achia kwa wajane, achia kwa watu wasiojiweza, achia kwa wale wenye mahitaji, achia kwa walemavu. Kuna namna nyingi ya kuachia, na tunaposema tunaiachia, tunapokea. Tukiangalia maisha ya Zakayo kabisa, Zakayo alikuwa aweze kumwona Yesu kwa sababu ya ufupi wake. Labda inawezekana wewe kuna vitu gani vinavyokufanya ushindwe kumwona Yesu. Inawezekana ni mali yako, inawezekana ni kimo, elimu uliyopokea, mifugo au mashamba unayo. Hauwezi hata kupata muda kwenda kushiriki na wenzako. Maana yake Yesu anapokuja kwako anakuja kukutafuta wewe. Tutambue Yesu alikuja kwa ajili ya mimi na wewe mwenye dhambi. Tujongee katika huruma ya Mungu. Niwatakie Jumapili yenye baraka ya Mwenyezi Mungu, na tumpokee Yesu katika nyumba zetu na katika mioyo yetu. Na wabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.